Bwana, leo nimekutana na GB 64 kutokana na yale matatizo ambayo alimkuta siku mbili tatu hivi, leo tuko naye hapa live. GB, nikupe pole kwanza.
Mimi nashukuru Mungu, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Kila kitu sawa, kila kitu kiwe kizuri kiwe kibaya kinamkuta na mwanadamu, na anayepanga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu, ndio mpango wa kila jambo. Kwa hiyo mimi sina budi kusema thanks, nashukuru Mungu.
Kuna kitu ambacho umejifunza mara baada ya kutoka kule kwenye jeshi la polisi?
Ili swali waandishi wa habari wote kama mnafundishana. Nimejifunza kitu kweli, nimejifunza kitu. Sawa, mimi kama GB 64, sawa, nimejifunza kitu. Sawa, nimejifunza kitu kweli, nakili nimejifunza kitu.
Unajutia kwa yale ambayo ulikuwa unazungumza labda hapo awali?
Hapana, siwezi kujutia kwa sababu ni uhalisia. Sawa, nilichokuwa naongea ni uhalisia. Sawa, na hivi vitu ambavyo tayari vinaendelea kufanya nini kuonekana. Uzuri wa mimi kila kitu ninachokitoa huwa kinakuja kukupa nini? Kinakuja kukupa result orientation yake. Hakuna ambacho nilichozungumza ambacho hakijafanya nini? Hakijabia happen, ambacho hakijatokea. Sawa, kila kitu nilichokizungumza kimetokea, kwa sababu kwanza mara nyingi huwa nikiongea jambo huwa nalifanyia research, napima ili niweze kupata data, kwa sababu without data no right to speak. Yaani hiyo siku zote ndio ilivyo. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi vitu vyangu navifanyia research, najua kabisa kwamba hapa kimetokea hivi, kitatokea kitu gani. Vitu vingi sana nishavizungumza tayari, vishafanya nini? Vimeshatokea tayari.
Bana, wengi walikuwa na wasiwasi yule GB kabla ya kushikiliwa na huyu GB baada ya kutoka watakuwa tofauti, yule wa kwanza na huyu wa sasa.
Hapana, GB ni yule yule na msimamo ni ule ule. Umeelewa? Na ndio maana umeona mashabiki wengi wametekwa kutokana na nini? Kutokana na hili swala la nini la Simba kuchukua kombe la Muungano. Wengi washabadilika. Sawa, lakini baada ya dabi, mimi nilizungumza before dabi. Baada ya kupoteza tuna National Rally, tukaja tukapoteza kombe la FA, tukaja mechi ya ligi ile tulivyotoa sare, mimi nikazungumza uhalisia kwamba timu yetu jamani ishafanya nini? Ishapotea, naiona kabisa hii ni gari ambayo inaingia kwenye mtaro. Kwa hiyo lazima tuwastue hawa madereva. Sawa, Wengi walinipinga, lakini baada ya dabi, umeelewa? Wote walirudi wakakaa nini? Wakakaa kwenye upande wangu. Umeelewa? Wote wakakaa kwenye upande wangu, kila mtu alizungumza ule uhalisia. Lakini kilichonistua baada ya kushinda tu kombe la Mapinduzi la Muungano, kumfunga Azam, tayari wale watu wamegeuka tena. Wanarudi tena, wanaanza kufanya nini? Wanaanza kukaa tena kwenye ule ushabiki. Umeelewa? Kuliko kuzungumza uhalisia wa timu yetu. Kwamba timu yetu sasa hivi inahitaji sawa program za aina gani, inahitaji strategy gani ili iweze kurudi katika mstari ule ule ulionyoka tuliouzoea. Lakini watu tayari kuchukua kombe la Muungano, tuna vimechi viwili tumecheza tayari, tunaona tayari kama tushamaliza, timu isharudi katika nini uelekeo. Lakini kwa mimi GB 64 msimamo wangu uko pale pale, nasema timu bado viongozi wanatakiwa wajitathmini na wafanye sajili zilizokuwa bora. Sawa, uwekezaji ule unatakiwa ukamilike, waende kwenye nani serikalini wafuatilie uwekezaji ukamilike. Sawa, kwamba Mo awe na asilimia 49 zake kihalali na Simba asilimia 51 zao zikae kihalali. Sawa, bodi ikae kiuhalali ili tuweze kufanya nini, wauze hisa na wasajili wanachama wapya. Wanachama wapya ndio watakaoijenga timu. Kuna watu wana akili timamu wako nje, umeelewa? Wanatakiwa waingie ndani ili waweze kuijenga nini, kuijenga timu. Waache huu umimi umimi na uchoyo uchoyo. Kila mtu Simba ni ya kwake. Kwa hiyo wasajili wanachama wapya ili tuweze kuijenga Simba, kwa sababu umuhimu wa kusajili wanachama wapya, kwanza timu itaondokana na ukata wa fedha, kwa sababu mtu anapotoa 29,000 mpaka 30 kununua kadi, watu milioni 1 wakinunua tayari tuna bilioni 30 na kitu. Umeelewa? Kwa hiyo tayari timu hii hatutasajili tena wachezaji vya shilingi 200 200 hivi. Lakini tuking'ang'ania kwamba wanachama 3,000 sio na mia ngapi mliokuwa ndo hao hao. Umeelewa bwana? Bado tayari timu itaendelea kuwa na utata kila siku, tutakuwa tunakaa tunategemea mfuko wa mtu, lakini mwisho wa siku hakuna jambo tutakaolifanya. Kinachotakiwa viongozi wauze hisa. Ukishauza hisa zako wachukue hela. Sawa, gharama za Simba shilingi ngapi? Kama ni bilioni 40, wagawanye kwa nini? Kwa soko la hisa, bei ya soko la hisa ambao katika stock change ya hisa ambao ni shilingi 1000, watapata idadi ya hisa. Simba ina idadi ya hisa ngapi? Alafu ile idadi ya hisa sasa mnapanga kila hisa moja tuuze shilingi ngapi? Kama hisa moja ni shilingi 10,000, watu milioni 1 wakinunua hisa shilingi 10,000, tayari una bilioni 10. Bilioni 10 tayari wewe utakaa uanze kupigizana na kelele na mtu hajaweka hela, sio hajaweka hela. Tutaendesha klabu yetu vizuri tu. Umeelewa? Na hata wewe mwekezaji akija anaikuta Simba inafanya nini? Iko katika nini? Katika mtazamo mzuri wa kifinancial.
Hapa ndo utapata tathmini halisi ya nini ya Simba. Tathmini halisi ya Simba sio kuangalia vile vijengo tu pale vile viwili. Tathmini ya Simba ni logo. Logo hii ina watu, na ndio maana hata wao wawekezaji wao walikuwa nani na vilabu vyao wanavimiliki. GSM alikuwa na Majimaji imemshinda. Ukija Mo mwenyewe alikuwa na Singida, alikuwa na nani na wale Lion Sport sijui nani wale. Sawa, Tandika Market sijui timu gani ile imemshinda kwa sababu haina watu. Lakini Simba ina watu. Simba ina watu zaidi ya milioni 10. Katika hao milioni 10 huwezi ukakosa milioni 2 ambao wanaweza wakanunua hizo hisa na wakanunua kadi za wanachama. Simba ni tajiri brother. Mimi nakwambia na watu wa Simba hakuna watu wenye uhitaji wa kuimiliki timu yao kama watu wa Simba. Simba akitangaziwa leo bwana kadi za wanachama jamani sasa ziko wazi zinapatikana. Mimi nakwambia swear to God, wiki nyingi kelele tutakazopiga, wiki nyingi wanachama milioni 1 wanapatikana. Sasa ikiwa mimi GB 64 mimi kama mimi, umeelewa? Na uwezo wa kukusanya watu 100,000 mpaka 200,000 wakanifuatilia kwenye mtandao na wananipigia simu, mweshafikia karibu ni 150,000 mpaka 200,000. Sasa nishindwe kwa convince watu milioni 1 wakanunua kadi za Simba? Waweke tu misingi yao vizuri. Mimi hata uwezo wa kusema kwamba tunachangisha hela tusajili wachezaji. So wananisikia wenyewe. Yaani hata niwaambie jamani, haya kuna programu hii imewekwa sasa hivi. Uongozi wameweka programu hii. Yaani sio siri, hatuhitaji sasa hivi wachezaji wa milioni 200 200 hatutaki. Tunataka mchezaji aanzie bilioni 1. Na uwezo huo kama wanaona wao hawana, waweke, wafungue akaunti maalum, wafungue hii program, waniite au watuite sisi mashabiki wenye mvuto, tuwaconvince watu wetu. Uwezo wa kuchanga watu milioni 1 sisi tunawapata Tanzania nzima. Hata tupate watu 500,000 tu. Kila mtu atoe shilingi 20,000 20. Tunapata bilioni 10 ya kupata wachezaji watatu wanne, tupate midfield moja katikati ya nguvu, ya hela nyingi yenye uwezo mkubwa, tupate namba 9 yenye nguvu, yenye uwezo mkubwa kuanzia bilioni kwenda juu. Umeelewa? Na tupate mtu namba 6 hapa mwenye nguvu. Umeelewa? Simba inafika mbali, tunaenda nusu finali. Ni wachezaji wa maamuzi hatuna. Na wachezaji wa maamuzi wanahitaji pesa. Kama wameona wao wamekwama kwenye pesa, waweke hii program unayowaambia, wafungue account maalum. Kama ile tulioweka ile kipindi kile ile mashabiki bora kati ya Simba na Yanga, nani mshabiki bora?
Naam.
Tuliweza kuchanga mili kafikia milioni 900. Hivi tushindwa kuchanga hela na ile tumechanga tu kwa miamko miamko tunashindana na Yanga. Lakini tunataka kutengeneza timu yetu, tunaitafuta nusu finali au tunaitafuta lile kombe. I swear to God tunatoa. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kutoa laki.
GB 64.
Laki mimi kama GB 64. Watu watanifuata nyuma, mimi nina watu. Umeelewa eh? Mimi nina watu. Umeelewa? Uwezo huo nao. Lakini habari ya kukaa kila siku unachukua mchezaji milioni 50, milioni shehe, mchezaji wa milioni 200 hawezi kukupeleka nusu finali au kwenda kulichukua lile kombe. Na taswira umeiona National. Si ndio alikuwa anaambia National unga tayari wako finali.
Wako finali tayari.
Umeiona experience di Tunis ile. Yaani wale wale wakubwa ndio wameenda kucheza finali na ndio timu ambazo zilowekeza vikali. Zina gharama kubwa. Umeelewa? Lakini sisi kama tunaamua tupate wachezaji kuanzia bilioni bilioni, wachezaji watatu tu wanne, wasisajili michezaji mingi, haina mpango wote. Timu ile ile iliyokuwepo, wapunguze watu watatu wanne, tutie vyuma pale. Vinne vya nguvu au vitatu vya nguvu. Alafu uone kama ile kombe alija. Kwa sababu kwanza nguvu ya Simba yenyewe ni kubwa. Umeelewa? Ukiongeza nao wachezaji tayari wanakuja kuboost. Umeelewa?